Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati mashabiki wa soka nchini Tanzania, hususan wale wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa na hamu ya kuwaona wachezaji wao wapya na kutathmini viwango vyao, basi katika dirisha la usajili lililofungwa Agosti 31, miongoni mwa wachezaji aliyesajiliwa kwa dau kubwa kwa timu za Tanzania ni kiungo wa kimataifa wa Mali Sadio Kanoute ambaye amesajiliwa na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na wana robo finali ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita Simba Sports Club, akisajiliwa kutoka klabu ya El Ahly Benghazi ya Libya kwa dau la dola 150,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 347 za Kitanzania. Wachambuzi na wajuzi wa masuala ya soka na wataalamu wanasema kuwa Sadio Kanoute kwa uwezo alionao Simba Sports Club wameokota dhahabu, kwani dau la usajili wake ni dogo sana kulinganisha na uwezo wa mchezaji huyo. Kutokana na umri wake, huenda akaitumikia Simba Sports Club kwa muda mchache kwelikweli na kuuzwa, hususan pale atakapong'aa katika michuano ya klabu bingwa Afrika msimu huu. Basi tusubiri ligi ianze ndio tushuhudie rasmi kile kinachotabiriwa, kwani hadi sasa Simba wenyewe wanasema huwa hatubahatishi katika usajili. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.